MduduTalent.
Mambo vipi watazamaji wa channel yako pendwa ya MduduTalent. Kama kawaida leo tumekutana tena katika mafunzo yetu ya MduduTalent. Leo nitakufundisha ama tutaelekezana jinsi gani ambavyo unaweza ukaona message zilizofutwa kwenye WhatsApp. Umeona kuna ile mtu anakutumia message ambaye wewe labda unamjua ama umjui, lakini yeye ile message huenda amekosea, basi anaamua kufuta. Baada ya kufuta, nawe kwako ioni hiyo message kwenye kioo chako ama simu yako. Sasa leo nitakuelekeza app nzuri ambayo itakusaidia wewe kuona message zilizofutwa wakati zimetumwa, ama iwe 10, 5 ama 2. Basi hii ndo njia nyepesi na hii ndo app nzuri ambayo itakusaidia wewe kuona message ya WhatsApp iliyofutwa. Sasa kana mimi, usiende mbali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate video mpya kila zinapotoka.
Cha kwanza kabisa kabla ya yote na kwenda kwenye hiyo app hapa. Ili app ni hii hapa ambayo inaitwa Notification Store Log. Kwa hiyo hii app ukitaka kuipata hii app usiende kwenye Play Store. Unachotakiwa kukifanya wewe unatoka unakwenda kwenye hii hapa Chrome. Unakwenda kwenye Chrome. Hii hapa Chrome. Ukishakwenda kwenye Chrome unafungua Chrome yako. Ukishafungua Chrome, Chrome unaisubiria inafunguka kama hivi. Baada ya hapo unakwenda kwenye search ya Google, alafu unaandika hapa APK Pure. Hii hapa imekuja ya chini, hii hapa umeiona? Baada ya hapo unaifungua APK Pure. Ukishafungua APK Pure, kisha baada ya hapo unaifungua moja kwa moja APK Pure. Baada ya hapo kishafunguka APK Pure, una download hii APK Pure. Jinsi ya kudownload, unakwenda zako hapa una download hii APK Pure. Kwa sababu mimi ninayo, kwa hiyo haina haja ya
Yes, baada ya kufungua hapa kwenye APK Pure, unachotakiwa kukifanya unafungua APK Pure. Ukishafungua inasubiri inafunguka kama hivi, alafu kisha baada ya hapo ukishaona neno kama hili limeandikwa install tips, unaweka tu hapa kwenye unakuja tu hapa kwenye hii ilipoandikwa no more notes, unaiweka tu kawaida, haina shida. Baada ya hapo unaenda hapa juu. Ukishakwenda hapa juu una download, yani unaandika hapa neno ambalo tunatafuta kule imeandikwa notification install log, notification install log. Ambacho tunachokitafuta ni hii hapa. Hii ndo app ambayo itakusaidia wewe kuona message zilizofutwa. Hii ndo notification install log. Hii una download. Kwa sababu mimi nimesha download, siwezi ku download. Kwa hiyo mimi tayari nimesha install. Kwa hiyo wewe huna install kwenye simu yako.
Sasa hapa nakwenda kwenye WhatsApp kwa ajili ya kuandika message. Nafungua WhatsApp, nikishafungua WhatsApp ni mpenzi wangu ama mke wangu ili nimtumie message, ndio hili hapa na click. Sasa yeye ataona hapa kwenye WhatsApp yake kaifungua hii hapa WhatsApp hii hapo, hajaifungua bado, ipo hivyo hivyo. Sasa mimi namtumia message yeye, namwambia mambo, umeona, namtumia mimi sasa mke wangu message mambo, sawa, namtumia mambo message pap. Nikishamtumia message inakuja kama hivyo. Sasa yeye ataamua kufungua, lakini kabla hajasoma mimi nitakuwa nimeifuta ile message. Umeona, nikishaifuta ile message sasa hapa yeye ataionaje message ambayo mimi nimeifuta? Kwa hiyo atarudi moja kwa moja, ataenda kwenye ile hapo ambayo mimi nimeielekeza. Hapo yenyewe ni hii hapa notification install log. Hii notification install log ataifungua. Baada ya kuifungua atakwenda hapa kwenye get started. Utafungua hapa get started, kisha utasubiri ads kidogo zitoke, iload hapa. Baada ya kusubiria ads load, baada ya hapo utakwenda hapa kwenye kukata, utakata hapa, uta x. Baada ya ku x utasubiria, umeona, utaona hii hapa, umeona mume wangu hii hapa, manake message nililotuma yeye kaipata, lakini hajaona ni kitu gani kimeandikwa. Kwa hiyo ataifungua. Baada ya kuifungua utaona hapa imeandikwa mambo vipi, manake kaiona ile message ambayo mimi nimeifuta, yeye kaiona. Hii ndio njia nyepesi ya kuona message za WhatsApp ambazo mtu wa kwanza ameifuta katika simu yako. Basi hapa unaweza ukaiona kwa kutumia hii app.
Asante sana kwa kuangalia video yangu hii. Kwa hiyo kama una comment basi unaweza ukaniuliza hapo chini ama ukaniandikia kama una kitu ambacho hujakielewa, kama hii video hujaielewa basi niandikie comment, ama kama unataka nifundishe nini katika video inayofuata, ama kuna kitu gani ambacho kinakusumbua, basi unaweza ukaniandikia comment hapo na kisha mimi nitaifanyia kazi. Kikubwa kama nilivyosema, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate video zangu kila ninapotoa.